Siku ya juzi, siku ya tarehe 23, watu wengi sana walihisi kwamba kuna neno ambalo Zari alipata kuongea, na moja kwa moja watu wakahisi kwamba huenda Zari the Boss Lady anamponda au anamsema Tanasha Donna, mpenzi wa Diamond Platnumz. Mara nyingi sana tunaona Zari anapata kuongea maneno mbalimbali, lakini hawi muwazi kwamba hayo maneno anamtupia nani. Lakini siku ya juzi watu wakahisi kwamba neno ambalo Zari alipata kusema na kuongea moja kwa moja lilimuhusu Tanasha Donna. Lakini siku ya leo na Tanasha Donna ameamua kumjibu Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema Tanasha ni mpole, Tanasha sio mtu wa kujibu, lakini Tanasha uvumilivu umemshinda na kumjibu Zari the Boss Lady, na yeye pia hajaenda direct kabisa, lakini watu wengi wanahisi kwamba Tanasha amepata kumjibu Zari the Boss Lady. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwako kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram siku ya juzi, mwanadada Tanasha Donna alipata kutufahamisha kwamba Diamond Platnumz amepata kumnunulia iPhone 11, iPhone toleo la mwisho kabisa. Hiyo ni simu ya bei kabisa na ni simu nzuri kabisa, lakini watu wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz kumnunulia Tanasha Donna hiyo simu ni jambo muhimu kabisa na ni jambo ambalo anaonesha upendo na anaonesha kumjali mpenzi wake Tanasha Donna. Na moja kwa moja Tanasha Donna akaamua kuposti Instagram akionyesha kwamba ni kweli amenunuliwa simu na Diamond Platnumz na anashukuru sana kununuliwa simu na msanii Diamond Platnumz. Lakini upande wa pili moja kwa moja Zari the Boss Lady alionekana ni mtu mwenye wivu. Kuna shabiki mmoja wa Zari the Boss Lady alipata kumuuliza Zari the Boss Lady. Alisema, Zari, unapata kutupia video pamoja na picha ambazo hazina quality. Jaribu sana kununua iPhone X, iPhone 11. Na moja kwa moja Zari akapata kumjibu huyo shabiki akasema, hizo iPhone sijabarikiwa nazo kabisa, iPhone 11 au iPhone toleo za mwisho nimeamua niwanunulie watoto wangu, lakini mimi nitatumia Samsung mpaka mwisho, kwani Samsung ndizo ambazo nimebarikiwa nazo na sio iPhone. iPhone nimenunua kwa ajili ya watoto wangu. Sasa kitendo cha Zari the Boss Lady kusema kwamba simu ambayo Tanasha anayo yeye Zari amenunua kwa ajili ya watoto wake, kwa namna moja au nyingine, watu wengi wanasema Zari alijibu hilo jibu kwa hasira zaidi, lakini watu wengi wanasema kwamba Zari anazipenda Samsung kwa sababu zina uwezo wa kuedit picha, kwa sababu zina uwezo wa kutia filter picha mbalimbali. Upande wa iPhone hakuna vitu kama hivyo, hakuna vitu vya filter. Ukipiga picha basi hiyo picha imetoka, hiyo picha huwezi ukaedit. Sasa watu wanasema Zari kwa sababu amezeeka basi anahitaji sana Samsung ili iweze ikamfanya aonekane kijana, kwani kuna filter za kutosha. Sasa jibu la Zari the Boss Lady kusema iPhone amewanunulia watoto wake, watu wakahisi ni wivu, na of course moja kwa moja hilo jibu Tanasha Donna kwa namna moja au nyingine pia inaonekana alipata kusikia. Na siku ya leo Tanasha Donna kuna kitu ambacho amemjibu Zari the Boss Lady.
Talk about camera quality, fam. I'm absolutely loving this. So I'm photoshoot ready.
Tanasha Donna amepata kusemaje moja kwa moja kupitia Instagram?
Gonna do some artwork today. I'm rebranding my whole page.
Tanasha Donna amekuwa akitupia video mbalimbali ambazo amejirekodi na simu yake mpya aliyonunuliwa na Diamond Platnumz iPhone 11, na Tanasha Donna amepata kuongea maneno yafuatayo.
I'm talking because baby sleep.
Of course ameposti video mbalimbali. Kuna video za kwanza kabisa ambazo Tanasha Donna ameziposti akiwa studio pamoja na Mbosso pamoja na Lavalava, bila kumsahau Diamond Platnumz, na hizo video zote amerekodia iPhone 11. Lakini kuna video ya mwisho kabisa Tanasha Donna ameshindwa kuvumilia na ameamua kumjibu Zari kupitia hiyo video. Amesema, nashangaa sana kuna watu ambao wanasema iPhone 11 haina quality, haitoi video ambazo zina quality, lakini upande wangu ninaona iPhone 11 inatoa video zenye quality kabisa, na kama mnavyoniona sasa hivi hapa ninajirekodia na iPhone 11. Kiukweli nimeridhika sana na iPhone 11 na ninapenda sana iPhone 11. Hayo ni maneno akielezea namna gani ambayo anazipenda iPhone 11 na ameridhika sana na iPhone 11. Sasa watu wengi wanasema hilo ni jibu tosha kabisa la Tanasha Donna kwa Zari the Boss Lady, kwani mara ya kwanza Zari alikandia sana iPhone, lakini this time tena Tanasha amekuja kujibu na kusema kwamba anazipenda iPhone 11 hivyo hivyo, kwani quality yake ni nzuri na ni kweli kabisa ni video nzuri. Sasa moja kwa moja mpenzi wa Zari the Boss Lady na moja kwa moja mpenzi shabiki wa Tanasha Donna utaelezea hapo. Utaona hizo video za Tanasha Donna, je, hazina quality au kweli Zari the Boss Lady alichopata kuongea ni wivu? Na kuna watu ambao wanazidi kuendelea na kusema kwamba Zari the Boss Lady ameng'ang'ania sana na kuzipenda Samsung ambazo anazitumia kwa sababu ni simu ambazo zina uwezo wa kuedit picha na simu ambazo zina uwezo wa kuweka filter nyingi sana kwenye picha zako. Sasa je, unahisi kweli Zari the Boss Lady anatumia filter kwenye video mbalimbali ambazo anatupia Instagram pamoja na picha mbalimbali anatupia Instagram? Kiukweli kabisa upande wangu Zari the Boss Lady akitupia picha Instagram, basi hiyo picha inang'aa kweli kweli, kuanzia nguo, kuanzia sura na kila kitu ambacho Zari amevaa kinaonekana fresh. Lakini watu wanasema hiyo yote ni kwa sababu ya filter ambazo Zari anapata kutumia. Moja kwa moja utaenda hapo chini na kuachia komenti yako na kusema je, ni kweli mashabiki wanachoongea kuhusiana na Zari pamoja na Tanasha Donna ni ukweli au kuna nini kati ya hao watu wawili? Unahisi kweli kuna wivu kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna? Na issue nyingine ambayo inaongelewa sana, watu wanasema Zari sasa hivi anamuonea wivu Tanasha Donna kwa sababu Tanasha amefanikiwa kujifungua mtoto na anaishi na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anaonesha mapenzi pamoja na mahaba mazito kabisa kwa Tanasha Donna kama mke wake. Hii issue imechanganya sana akili za watu mbalimbali, lakini Instagram mashabiki wa Zari pamoja na mashabiki wa Tanasha Donna wanatupiana maneno kila kukicha kuhusiana ni nani anapendwa sana na Diamond Platnumz. Kama Zari alipendwa, kwa nini Zari alikuwa apetiwi kama ambavyo Tanasha Donna anavyopetiwa sasa hivi? Kiukweli kabisa Diamond anaonekana na mpetipeti sana Tanasha Donna, na kuna video nyingine tena ambazo zipo studio zinamuonesha Diamond pamoja na Tanasha Donna wakiimba kwa furaha kabisa. Inaonyesha wawili hao wamekolea haswa katika mapenzi yao. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Moja kwa moja hapo chini nitahitaji ukomenti mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa, je, unahisi kwamba Zari anamwonea wivu Tanasha Donna?
Talk about camera quality.
Na jambo la pili kabisa, je, unahisi kwamba Zari anatumia edit pamoja na filter mbalimbali katika picha pamoja na video ambazo anatupia Instagram au Snapchat?
I'm absolutely loving this. So I'm photo shoot ready. Far, looks birthday language. I'm talking low because baby's asleep.
Na jambo la tatu sasa, moja kwa moja hapo utahisi, je, hilo jibu ambalo Tanasha Donna amelijibu siku ya leo, unahisi moja kwa moja anamlenga Zari the Boss Lady au inakuwaje? Mwishoni ni kushukuru sana ambaye umepata time yako na kutazama habari hii. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Support yako ina maana kubwa sana katika mafanikio yetu. Asante sana.
Touch of Register.